Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika masala ya watu kuficha ilmu. Sasa utaficha kwanza kitu ambacho wewe huna. Tunatakiwa tutafute ilmu alafu tufanye nashri ya ilmu, kwa sababu katika fadhila kubwa na sadaka kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kufanya nashri ya ilmu au ilmun yuntafa'u bihi. Katika mambo matatu makubwa kabisa ya ilmu ambayo hupatwa manufaa kwa ilmu hiyo, yani ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakanufaika nayo, wakamjua Mola wao, wakajua namna ya kumwabudu Mola wao, wakajua ahkam za dini, halali na haram, kwamba hii ni halali na hii ni haram, wakaweza kubainikiwa na mushtabihat, kwa sababu kuna umurun mushtabihat, kuna mambo mengi yenye kutatiza ambayo la yaalamuha kathiru minan nas, watu wengi hawayajui. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye nashri ya ilmu, wabainishiwe kwamba hii ni haki na hii ni batil, kinyume na ulama wa ahlul kitabi min alyahudi wan nasara yaktumuna alhaq, kadhalika yulabbisuna alhaqa bilbatil, yulabbisuna an-nas. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia ahlul kitabi lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ya ahlul kitabi lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Kwa nini mnachanganya haki na batil? Yani mnawatatiza watu kwa haki na batil kiasi ambacho mtu ajui kwamba hii ni haki au batil. Kuna watu wanaishi namna hiyo. Bwana, nini hukumu ya jambo hili? Hii kamari nini hukumu yake? Atatoa maelezo marefu huko, atazunguka huko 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 mpaka mwisho. Sasa hii ni haki au ni halali au haramu? Mtu hajui, anakuweka njia panda hivi, alafu utaangalia wewe mwenyewe. Sasa watu wa kitabu maulama wao walikuwa wao katika hali hiyo, wanawatatiza watu baina haki na batil, alafu walikuwa wanaificha. Naambia, kwa nini basi mnaficha? Wataktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, na mnaificha haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa nini mnafanya namna hiyo? Na ndio maana pia Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawatahariza kule sema, laula yanhahum ar-rabbaniyuna an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Basi wale rabbaniyun si wangewakataza hawa kule kusema kwao maneno ya madhambi, wangewakataza jamaa zao, na kula kwao haramu ni uovu mno wa yale waliokuwa wanayatenda, ni maovu kabisa, kwa sababu walikuwa hawabainishi haki. Sasa alim almuhiq الداعي إلى الله تعالى الطالب العلم، طالب العلم anapokuwa anaijua haki alafu akaifanya nashri ile haki bila kuificha, akasema kile anachokijua, anatengeneza jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajitengenezea nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule anayetoa sadaka kwa mamilioni ya pesa. Kazi utakayoifanya wewe ya kuwasafishia watu njia, ya kuwaongoza watu na kuwatanabaisha wenye kughafilika na kuwawekea wazi wenye kutatizwa, ukaonyesha kwamba hii ni batil, huyu hajazungumza haki, kundi hili sio la sawa, njia ya haki ndio hii, ukapambana katika hilo, unatengeneza jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Sasa hilo haliji ila kwa ilmu. Lakini kuna watu kazi yao ni kuficha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, wa hadha qad ibtuliya bihi tawaif min al-muntasibina ila al-ilm fa innahum taratan yaktumuna al-ilma bukhlan bihi wa karahatan an yanala ghayruhum min al-fadl ma naluhu. Anasema na jambo hili la kuficha ilmu hili wamepewa mtihani kwa hilo Ubtuliya bihi, wamepewa mtihani, wameonjwa kwa hilo. Tawaifu min almuntasibina ila alilm, makundi ya watu wenye kujinasibisha na ilmu wamepewa mtihani na jambo hilo. Kuna watu wengi wanajinasibisha na ilmu, lakini wamepewa mtihani wa kuificha ilmu. Fa innahum taratan yaktumuna alilma bukhlan bihi, kwa hakika wao mara nyingine wanaificha elimu kwa ajili ya kuifanyia ubakhili. Au na ubakhili, nikimfundisha huyu atajua huyu, kwa anaifanyia bakhili ile ilmu. Wa karahatan an yanala ghayruhum min alfadli ma naluhu, na kwa ajili ya kuchukia kupata watu wengine wasiokuwa wao kupata katika fadhila walizozipata wao. Huyu mimi nikimfundisha sawa sawa, huyu akajua, huyu akishajua atakuwa kama mimi huyu, au atanipita huyu. Kwa hiyo akija kumsomesha amdanganya tu hivi juu juu, basi vitu vingine anamficha. Kuna watu wana tabia hizo, wajinasibisha na ilmu, tabia mbaya kabisa, kwamba huyu utamsomesha kila kitu alafu atakuwa mwerevu kesho. Huyu akishajua huyu atarudi kwao huko, atakuwa mwerevu huyu, itakuwa ni sharafu kwa watu wake. Kwa hiyo wakarahatan an yanala ghayruhum min alfadli ma naluhu, na kwa ajili ya kuchukia wengine wasiokuwa wao kupata katika fadhili zile kile walichokipata wao. Na mara nyingine wanafanya hivyo kwa ajili ya kutaka badali kutoka kwake, kwa uongozi au mali. Kwa hiyo anaona kwamba akidhihirisha utapungua ule uongozi wake na ukubwa wake, na vingine mfano kama haya. Alhamdulillah, jambo hili kwa sasa katika miji ya ahli sunna au katika halakati za ahli sunna hulipati. Zamani katika miji hii hii wewe utaulizwa kutoka wapi, wewe kabila gani, utasomesha kidogo, lakini utalima wewe mpaka utakoma. Utaambiwa ndio adabu, ana adabu kweli kweli. Kwa hiyo utapata elimu kwa njia ya adabu, kwa sababu umemtumikia shekhe wako, walima tu wewe, kila siku shamba, kila siku shamba. Ukija hapa utasomeshwa babu yako, uende zako. Watoto wao na jamaa zao wasomeshwa vitabu vikubwa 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 vya elimu. Wewe ulikotoka huko ukija hapa kila siku kafue koti, kafue kanzu, fua kilemba, wewe kafagie huko, wewe kalime kule, watumwa tu. Na wewe waona kwamba huku kutumwa ni haki, sio kusoma. Hatusemi kwamba watu wasitumwe katika kutafuta elimu, lakini kuna watu walikusudia kufanya hivyo, kwamba huyu nimpotezee wakati wake, huyu akalime huyu, au afanye kazi tu huyu, eh? Alafu katika hilo sisi tunatia nguvu hapo kwamba lazima umtumikie bwana shekhe wako. Alafu wale watu wao wale wa karibu sasa wanawasomesha saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, alfajiri, wanawasomesha vitabu vikubwa vikubwa vya elimu na fununi mbalimbali za maarifa, utasomeshwa fani mbalimbali. Tunaona watu wao wanasonga mbele, wale wapate kuwa mabwana, nyinyi mpate kuwa watwana. Aina hii ya watu walikuweko. Baadhi ya mashaikh walilipiga vita hili, wakaona elimu ni mirathi ya wote, atakaye asomeshwe. Wakapigwa vita wao waliokuwa na msimamo huu wakapigwa vita. Kwa nini wanawafungulia elimu watu wote mpaka watwana? Sasa jambo la ajabu ni kwamba sasa hivi elimu imefunguliwa kwa watu wote, hao watu wote wenyewe hawataki kusoma. Elimu imefunguliwa kwa watu wote kwamba atakaye asome, jamani hifadhini, jamani someni, someni. Yeye hataki, yeye anataka kazi tu, mimi nitume bwana, sawa, ni adabu hiyo, lakini mbona usomi? Ndicho kilichokuleta hiki. Haya yote ni sawa, mwanafunzi atumiwe, mwanafunzi afanywe hivi, atumwe huku, atumwe kule, katika adabu, kwa sababu kuwatumikia wakubwa zake, walimu zake, wazazi wake, sawa, lakini lazima awe na nasibu ya kusoma, na ilmu ni mirathi ya watu wote. Sasa mbona hamtaki kusoma? Mbona mwazembea? Sasa hii ni neema na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unapoichezea leo, watu katika baadhi ya nchi, Allah amejalia baadhi ya nchi, hasa miji ya Kiislamu, hasa biladu tauhid, Allah ahifadhi miji hii. Wamefungua milango kwa watu na wakiwasomesha bure, kafala yao katika kila jambo, kula kwao, kulala kwao, kusafiri kwao, kukaa kwao, kila kitu chao kiko juu yao, wanawasimamia. Pamoja na hivyo, kuna watu hawasomi. Yani mtu atalipwa mukafaa, atapewa tiketi ya ndege, atapewa makazi ya kukaa, utakaa hapa, utalala hapa, utakula hiki, utasomeshwa hiki, yani kila kitu khair imejaa na baraka. Wamefungua milango hiyo, kila kitu musahal na muyassar. Lakini pamoja na hivyo utamkuta hakuna laabu kama yeye. Atashangilia mpira, atakwenda huku, atazunguka madukani, hana cha maana anachokifanya. Hakuna tarkizi katika masala ya ilmu. Sasa unataka nini? Unataka nini sasa? Kitu gani unachokitafuta? Wapoteza umri wako. Wacha kupoteza umri wako, wamaliza mali za Waislamu. Lau angekuja mtu mwingine nafasi yako angeitumia vizuri. Kutwa na simu, cheza na simu, kutwa cheza na kompyuta. Una kijambo gani? Pigia zakarata kwenye kompyuta. Wewe talibu ilmu. Au wewe kutwa kwenye YouTube, kutwa wewe utafuta nini? Soma kilichokuleta. Kuna baadhi ya maeneo ukienda kusoma, kila somo unalipia. Kuna watu wamekwenda washakwenda Misri kwenda kusoma hapa. Wamepita kwenda Misri kusoma. Wanataka kusoma nini? Ajurumia, ajurumia $50. Yaani kama kiasi cha 100,000 hivi na kitu. Unalipa $50 unasomeshwa ajurumia. Nataka kusoma kitabu kingine kinafuata $100. Hakuna bure bure. Kwa mko wanafunzi wangapi? Tuko wanafunzi kama 30 hivi. 100 100 100 100 100 100 100 atawasomesha. Mkimaliza kitabu kingine mtapatana tena upya, waulizeni. Lipa usomeshwe kitabu. Mnataka hivyo? Kwamba wewe unataka kusoma gani? Mimi nataka kusoma Sira Nurul Yaqin. Lete 100,000. Tukusomesha mwanzo mpaka mwisho. Nini hukumu ya akhdhu al-ajr lililm? Jaiz. Kuchukua ujira kwa ajili ya elimu ni kitu jaiz. Wanawachuoni wamejuzisha katika mambo ambayo ni jaiz ni kuchukua ujira, ni kuchukua ujira wa elimu. Kuna mtu anatozwa hapa hata shilingi 10 kwamba lipa shilingi 10 hapa ili usome. Kuna mtu anatozwa bure kabisa. Qul la as'alukum alayhi ajra. Sasa mbona hamtaki kusoma bure? Lakini leo umesomeshwa kitabu hiki, umemaliza, baada ya mwezi soma, hujui. Uanza kubabaika. Sasa mwataka tuwatoze pesa ndio muone thamani ya kile kinachosomeshwa. Nasema hivi, waulizeni watu wote, ikhwa wote hapa ambao tayari walishapita kwenda Misri. Hawa ndugu zetu, Abu Abbas yuko hapa? Hayuko hapa. Ulizeni kina Abu Abbas, kina Abu Ali, akhi nani, Abu Hafs, wote waulizeni wamepita Misri. Hakuna kitabu utasoma bure. Toa pesa tukusomeshe. Kila mmoja alipe. Wewe hujalipa hela toka nje. Na wewe hujalipa toka nje. Sasa elimu mnataka ifike huko, sasa muone kwamba ni ya thamani. Tujitahidi tusome elimu. Katika miji yetu tumechelewa sana, shababu wengi bado wako nyuma katika jambo la elimu. Tupambaneni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Hilo ni jambo halina mushkil. Wallahu ghalibun ala amri, wallahu ghalibun ala amri. Sasa sisi tuwe ni junud katika au jundu min junudi Allah Ta'ala katika kuinusuru dini yake. Tujitoleeni hiki kidogo tunachokipata tukisome, tukawasomeshe wengine. Kwani katika miji yetu watu wanahitajia hayo makubwa hivyo, watu wanataka usahihi uko wapi? Ilmu sahihi iko wapi? Kuna watu katika miji hawajui hata namna ya kujitoharisha, hawajui namna ya kuswali, hawajui aqida sahiha, hawajui kabisa, wala hawajui kusikia, pengine wasikia juu juu ile jambo la sawa waona kwamba ni fujo, hawajui usawa uko wapi.
Nataka mtu makini katika jambo la ilmu akawafundisha, na ushahidi ni huko ulikotoka. Ukiangalia familia yenu mkijihesabu, utakuta ni wachache sana waliojua kuisoma Qur'ani wakaipatia, wachache kabisa. Pengine wewe ni mmoja peke yake, hao wengine wote hakuna kitu, pengine au pengine ni wachache, lakini wengine wote waliobakia mababa, mababu, wajomba, maami na nani, hamna kitu, hakuna. Sasa tunahitajia kusoma ili vizazi vyetu na jamaa zetu tuwatoe katika ujinga huo. Tunuie kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu na kuwaondoshea ujinga ndugu zetu. Tujitahidini katika jambo la ilmu, tusilipuuze. Ni jambo kubwa lenye maana na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasallallahu almazida min fadlihi. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.